La polisi, kikosi cha polisi Reli Tanzania kinatarajia kuwafikisha watuhumiwa wawili mahakamani, watuhumiwa ambao walikamatwa na vyuma ambavyo ni vya miundombinu ya reli. Watuhumiwa hao wa kwanza ni Amos Christopher ambaye alikamatwa na bolt 10 ambazo ni mali ya TRC, shirika la Reli Tanzania. Lakini mtuhumiwa wa pili ni Reginand Julian Mosha ambaye yeye alikamatwa na fish plate 17, majongoo 8 na sliding chair 2. Utakiona hiki chuma ni kidogo, lakini ujue kwamba hiki chuma kinatumika kwenye miundombinu ya reli. Lakini utakapokamatwa nacho adhabu yake ni kubwa kuliko unavyoona udogo wa chuma hiki. Kwa hiyo niwatahadharishe sana wananchi, wewe unayefanya biashara ya vyuma chakavu, elewa taratibu ya biashara yako inakutaka ufanye nini, na pale unapotilia mashaka kwamba hiki chuma au hiki kifaa kinaweza kawa cha reli, kinaweza kawa cha TANESCO, usikubali kukipokea. Badala yake toa taarifa kwa vyombo husika waje watambue kama ni mali yao, taratibu zingine ziendelee. Waachane na tabia ya kuharibu miundombinu ya reli kwa madai kwamba ni vyuma chakavu. Chuma kitatambulika kama ni chuma chakavu endapo shirika lenyewe litasema kwamba hiki kimekuwa chakavu, na kuna taratibu zake za kukitoa kwenye shirika kukipeleka kwenye vyuma chakavu. Na kwa yeyote ambaye atapatikana aidha amekutwa nacho au ameharibu miundombinu, tutamfikisha mahakamani na adhabu yake ni kubwa.